Naam, karibuni tena katika mwendelezo wa kujifunza lesoni zetu za watoto miaka 0 mpaka miaka 12. Na katika mwendelezo huo leo tutajifunza lesoni ya miaka 10 hadi 12. Na katika lesoni ya leo tutajifunza somo la 9. Kwa wale wote wa miaka 0 kwa miaka 10 hadi 12, naomba muwe tayari kwa ajili ya kujifunza lesoni kwa pamoja. Wewe mtoto uliko nyumbani, naomba uwe makini tunapojifunza lesoni zetu. Kila mtoto awe na lesoni yake na twende pamoja. Katika somo letu la leo linatoka katika fungu kuu, linatoka katika kitabu cha Mathayo 28:19 mpaka 20. Na somo la leo linasema kwamba kuchoma vifaa vya kutelezea. Je, kuna mtu yeyote ambaye ashawahi kuona vifaa vya kutelezea? Kifaa chochote cha kutelezea unatelezea kwenye sehemu yote hiyo, kwenye maji, kwenye barafu, kwenye sehemu laini. Mshakuona vifaa vya kutelezea? Basi hebu tusome kwanza fungu la kukariri linatoka katika kitabu gani? Linasema kwamba kitabu cha Mathayo 28:19 hadi 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ni Mathayo 28:19 hadi 20. Kabla ya kuendelea na somo, tupate kuomba. Mtakatifu, mfalme wa amani, uketie mahali pa siri mbinguni, nasema Mungu asante kwa maana umetulinda salama na hata sasa bado upo pamoja nasi. Tunapoendelea na kipindi hichi, tunapojifunza somo hili, tunaomba Mungu uweze kufungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho umetuandalia. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Ujumbe tunaopata katika somo hili nasema kwamba tunapokea wajibu wa kushirikisha wengine habari njema. Tunapokea wajibu wa kushirikisha wengine habari njema. Sasa mtoto, nimekuuliza, je, ushawahi kuona kifaa chochote cha kutelezea? Na nafurahi, natumaini kwamba umeiona video hiyo na umefurahia jinsi vifaa vilivyo, na ungetamani hata na wewe uweze kuwa na vifaa kama hivi vya kutelezea. Sasa katika somo hili tunakutana na watu fulani ambao wanaongelea vifaa hivyo na wana maana gani katika kujifunza vifaa vya kutelezea. Katika lesoni yetu, wewe mtoto, angalia, kuna mtu anaitwa Andrew, kuna mwingine anaitwa Jeremy, na kuna mwingine anaitwa Mariana. Hawa ni watu ambao wako kwenye lesoni yetu hii, na mwingine anaitwa Petro. Kila mtu angalie katika lesoni yake. Anaitwa Trevor. Sasa katika kisa cha hawa watu tunakuja kuona kuna somo la muhimu kwako wewe mtoto mdogo, kwako wewe mtoto ambaye unajiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu. Na ukiangalia katika vifaa hivi vya kutelezea, kuna mtu ambaye ni mchungaji Andrew. Andrew ambaye alikuwa katika darasa, alikuwa na wanafunzi hawa ambao kuna mmoja anaitwa Jeremy, mwingine anaitwa Trevor na mwingine Ariana na wengine wengi. Wako wanaongelea habari njema fulani. Katika ongea yao, Bwana Andrew akasema kwamba ana safari ya kwenda mbali kwa ajili ya kazi ya Mungu, kazi ya umishonari. Kazi ya nini? Ya umishonari. Sasa wakati anaendelea kuongea, mtu mmoja Jeremy akamuuliza, unavoenda huko ina maana kwamba utatuacha? Jeremy alikuwa anasema, alinyosha mkono wake akamuuliza Andrew, Bwana Andrew ambaye akalipomuuliza akasema kwamba swali anasema, je, hiyo inamaanisha kuwa hutakuwa mwalimu wetu tena? Ikimaanisha kwamba Andrew atakapoondoka atawaacha akina Jeremy pamoja na Trevor pamoja na Mariana wakiwa peke yao. Lakini Andrew, sikiliza alichokijibu. Andrew akamwambia kwamba Sam akamjibu Jeremy akamwambia hapana. Akamwambia kwamba inamaanisha kuwa nimeamua kwenda safari ya kimishinari wakati wa kiangazi hii. Ina maana kwamba kipindi hicho wakati wapo darasani wanaongea habari za kimishonari, Jeremy, Andrew, Trevor, Mariana, ilikuwa ni kipindi cha kiangazi, kipindi cha jua. Sasa kumbe Jeremy, kumbe Trevor, Andrew alikuwa na kifaa chake. Sawa, kifaa kile cha kutelezea. Kumbuka somo linasema kuchoma vifaa vya kutelezea. Sasa Andrew alikuwa na kifaa chake cha zamani. Sasa muda huo alikuwa anakusanya pesa kwa ajili ya kununua kifaa kingine tena kipya. Na wakati anakusanya pesa kwa ajili ya kununua kifaa kipya ili ile nyingine aichome, akafikiria kwamba kuna kazi, Mungu akamwingia moyoni kwamba kuna kazi ya kumishonari, kuna watu wengine wanaumia, wanaangamia kwa kukosa neno la Mungu. Neno nasema kwamba Andrew alikuwa anawaambia akina Jeremy kwamba je, unajua kwamba kuwa ujumbe wa Injili unatangazwa na redio kwa zaidi ya watu wa India milioni 5 kila siku? Andrew katika akili yake akasema kwamba ijapo kuna watu wanatangaziwa Injili, lakini na mimi nataka nijitoe niende kule kwenye umishinari. Akafanya kazi ya Mungu. Andrew akaenda katika lengo lake kabisa kwamba mimi nataka niende kufanya kazi ya missionary. Ndipo ukirudi katika fungu kuu, fungu la kukariri, Jeremy aliambiwa na Andrew, hebu soma kitabu cha Mathayo 28:19 mpaka 20. Na baada ya Jeremy kupata hilo fungu akalisoma. Aliposoma, ambalo ndio fungu la kukariri, nasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sasa Andrew akamwambia, hayo ndiyo maneno ya mwisho aliyoyasema Yesu kabla ya kuondoka kwenda mbinguni. Wakati Yesu anaondoka kwenda mbinguni, aliwaacha wanafunzi 12 wa kipindi kile. Lakini sio wale tu, hadi wewe ni mwanafunzi wa Yesu na mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Hivyo Yesu anatuagiza twende ulimwenguni. Kuna watoto wengine wengi hawamfahamu Yesu. Kuna watoto wengine wengi bado wanatamani kufahamu habari njema za Yesu. Na ndio maana tunapojifunza tunasema, mwalimu, tuambie habari njema za Yesu. Na wewe ni mwalimu kwa mtoto mwingine ambaye hajui habari njema za Yesu. Ukimwambia habari njema za Yesu, Yesu mbinguni anafurahi, anaamini kabisa na anatamani siku muda ufike arudi akuchukue uende pamoja naye mbinguni. Na baada ya kuongea kwa muda mrefu, Mariana akaongea na yeye. Mariana alimwambia nini Andrew? Hebu tusome katika lesoni yetu. Anasema kwamba angalia katika lesoni yako sehemu ambapo Mariana anaongea na anamuuliza swali Andrew. Anasema ni rahisi sana kusahau kile ambacho ni muhimu katika maisha, alisema Andrew. Alafu Mariana akanyosha mkono akasema kwamba baba yangu ananiambia kila siku, baba yangu ananiambia kila siku. Anasema kila kitu hapa duniani kinakwenda kuungua na tunahitaji kutunza hazina zetu mbinguni. Mtoto mdogo uliyeko nyumbani, mtoto mdogo, mtoto mzuri unasikiliza sasa hivi, kila kitu kilichopo duniani hapa, iwe ni hii hapa lesoni unaiona, iwe ni gari, iwe ni nyumba, sawa, siku ya mwisho zote zitapotea, zitateketea. Lakini ukitaka wewe usiteketee, hivyo vingine vikapotea, mruhusu Yesu aingie moyoni mwako, ukubali kufanya kazi yake, na hakika hautateketea, hazina yako itakuwa mbinguni. Na baada ya Mariana kusema hivyo, Bwana Andrew akamwambia Mariana kwamba baba yako yuko sahihi kabisa. Ina maana kumbe Mariana amekuwa akifundishwa na baba yake kila siku habari njema za Mungu. Na hivyo basi, tukiwa nyumbani, mtoto mzuri, jaribu kujifunza habari njema za Yesu, jifunze na familia yako, baba, mama, rafiki, kaka, dada, jifunze na ndugu yoyote popote pale ulipo. Wafundishe wengine pia ambao hawajui habari njema za Yesu, wajue habari njema hizo. Na tunaamini kwamba Yesu akija atafurahia kazi yako. Yesu anasema kwamba lesoni inasema kwamba lakini Yesu hakuwa tu anazungumzia watu ngapi? 11 wale wa kipindi kile. Kumbuka muda huo Yesu wakati anaondoka aliwaita wanafunzi wake wote, wakaenda, akasimama sehemu wakati anataka kupaa, akapatia kazi hiyo. Hivyo basi, mtoto mzuri ulipo nyumbani, somo linaposema kuchoma vifaa vya theluji, vifaa vya kutelezea, ina maana kwamba kuna mambo mengi ambayo tunayo, matendo ambayo tunapenda sana kuyafanya. Kifaa chako cha kutelezea ni kipi? Iwezekana muda mwingi unataka kwenda beach, unasahau hata kujifunza habari njema za Mungu. Wakati mwingine unawaza kukaa kwenye TV muda mrefu, kile kitu ambacho unakipenda, kusema yani leo sijanunuliwa nguo mpya na nuna. Unafikiri hivi nguo si ninazo nyingi, sasa hii nguo mpya ya nini? Hiyo pesa kununulia nguo mpya, basi akapewe mtu mwingine ambaye hana nguo. Ukifanya hivyo umesaidia. Basi Trevor naye akasema, nilikuwa na mpango wa kununua kifaa kingine, baiskeli yangu ya kupandia mlimani. Nilikuwa nakusanya pesa hapa, alikuwa anadunduliza, anakusanya pesa kwa ajili ya kununulia baiskeli yake ya kupandia mlimani. Trevor akasema, kwa sababu unasema unaenda kwenye missionary na mimi nimeigaili, sinunui tena baiskeli na mimi naenda kwenye missionary. Mwisho Andrew akauliza wote, Mariana, Trevor, Jeremy na wengine, wangapi wanapenda kuungana na mimi kwenda kwenye missionary? Wote wakanyosha mkono, wote wakaungana na Andrew wakaenda kwenye missionary. Hivyo mtoto uliko nyumbani, hakikisha kabisa kama unataka kutenda mapenzi ya Mungu, utaitwa heri ukiwa duniani pamoja na mbinguni, na utaruka kama tai, utafurahi pamoja na Yesu. Siku ile Yesu anakuja na kuchukua, utakuwa na mabawa yako, unapaa, unakwenda mbinguni. Hivyo basi, kununua vifaa vya kutelezea si vyema kwa sasa. Kama una kifaa kingine, tafuta namna ya kumsaidia mwingine ambaye hajui habari njema za Mungu. Nenda kwenye kazi ya Mungu. Jeremy anasema kwamba Trevor alimuuliza Jeremy, je, ni vibaya kununua vifaa vya kutelezea? Andrew akamwambia, hapana. Mimi nimeamua kufanya kazi ya Mungu, kwamba kifaa changu nilitaka nichome kile ninunue mpya, lakini nimegairi, sinunui mpya, pesa kununulia mpya, naenda kwenye missionary, naenda kwenye kazi ya Mungu. Hivyo basi, ukiangalia kwa makini utaona vifaa vya kutelezea jinsi vilivyo na jinsi alivyokuwa anakusanya pesa ya kwa ajili ya kununua vifaa hivyo. Mungu akubariki mtoto mzuri, na karibu tena katika kipindi kingine. Hakikisha kwamba unajifunza kitu na unaalika watoto wenzako wengine kwa ajili ya kujifunza na wewe pamoja katika lesoni hizi. Mungu akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho katika darasa letu hili la kujifunza lesoni. Na wakati huu tunapoendelea na vipindi vingine, kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.